Hora.
Ah, Njoroge atatafuna.
Ah, Njoroge, wewe ni fisi bwana.
Atatafuna.
Njoroge anakuambia anakutibia pembeni namba. But ulikuwa unataka kunipigia story.
Yes, kuna story ambayo ni ngumu sana hapa Zema, sijui hii tutasuluhisha aje.
Ile story ile. Eh. Eh.
Mwanadada mwenyewe amesema jamani, mulibane jina langu tafadhali.
Yes. Tafadhali.
Anasema ya kwamba alistuka sana wiki iliyopita alipofika nyumbani mapema.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Hiyo siku alifika nyumbani mapema kutoka kazini, si kawaida yake.
Si kawaida yake kufika mapema, lakini hiyo siku ilibidi afike mapema.
Yes, anasema mara mingi sana yeye kufika nyumbani akiwa ni mapema sana inakuanga saa 2 usiku, maanake mahali anafanya kazi ni mbali na kazi pia inakuanga ni kazi nyingi.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Akasema hiyo siku akafika nyumbani by 4 p.m.
Ndio.
alikuwa amefika kabla watoto wake hawajatoka shule.
Naam.
Watoto wake wanatokanga shule saa 11.
Yes.
Anasema alistuka sana wakati alipoingia kwa nyumba, akapata nyumba imetulia sana.
Mm-hmm.
Akasema labda msichana wa kazi ameenda dukani ama amepumzika.
Au amepumzika. Yes.
Mama wa watu akaingia kwa nyumba kumaliza mambo yake, akasema wacha niende pale kwa bedroom kwanza, niende nikatoe manguo zangu za kazi niweze kuvaa dera yangu, yani sasa niko kwangu.
Mm. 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 Yes.
Anasema alipofungua mlango ya bedroom yake hivi, ghafla bin vu, punde si punde, eh?
Ghafla bin vu. Mm.
No sooner than, unajua ile no sooner than, alikuja akapata mume wake ako juu ya housemaid wake.
Eh. Eh. Hold on. Hold on.
Eh.
Hold on hapo hapo.
Yeah. Take your time, take your time, take your time.
Mume wake.
Mume wake
Yani kama mimi mfano, si mimi najiweka, lakini naweka mfano kama mimi Kaka Zema, Wilbroda umekuja sasa.
kama wewe
Umekuja mke wangu Wilbroda umekuja nyumbani.
ndiyo mimi mke wako nimekuja. Yes.
Unanipata katika chumba chetu na kitanda chetu.
Kitanda chenyu.
Kile kitanda chetu halali.
Yes.
Mimi huitaga pale ndani State House.
Mahali mulitengenezea, you know that is your holy ground because that is where hata watoto wako mmewajenga watoto wenyu pale.
Yes.
So it's a holy place for you.
Unanipata sasa niko hapo na house girl.
Yes. Anasema alifungua mlango hivi akapata, na hao wenyewe kwa sababu walikuwa pale kwenye burudani ndio ilikuwa imepanda juu kabisa.
Mm-hmm. Yes.
They did not even hear her.
Mm.
Alipofungua mlango akaona, hakuamini kitu alichokiona.
Akawaona. Yes.
Akafunga mlango akasema, oh my God.
Sasa tatizo la huyu mwanadada liko wapi?
Anasema now I am confused.
Mm-hmm. Why?
Hawajui ya kwamba niliwaona.
Yes.
They don't know.
Mm-hmm.
Kwa sababu alipoona hivyo alisema alitoka nje kwanza, akaenda akakaa mahali kule madukani kwa center, ndiye akarudi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Anasema aliporudi wali act like everything is normal, ambia hi baby, how was your day?
Hizo. Mm. Hapo si unapiga mtu makofi.
Alisema ameshindwa, kisa na maana ni kwamba naye pia ako na kesi, kwa sababu kuna wakati naye pia alipatikana na huyu huyu house help wake akiwa kwenye burudani na Ben 10 wake.
Yes. Ehe. Eh.
So now anasema I am confused, manake nikisema hii ambayo nimeona ya mme wangu na housemaid, huyu maid wangu wa nyumbani naye pia atasema ile ambayo aliona na Ben 10 wangu, na anasema yake na Ben 10 si mara ya kwanza wala mara ya pili.
Mayo.
Yani mpaka huyu jamaa anajulikana na huyu msichana wake ya kwamba huyu ndio boyfriend wa nani, huyu ndio mpango wa mama wa nyumba.
House girl. Kwa hivyo
So anasema she's very confused, hakujua ya kwamba hii ndio kitu ambayo imekuwa ikiendelea kati ya mume wake na huyu mwanadada msichana wake mjakazi wake.
Yes. Mm.
Anasema what do I do? I Awilo, mimi Awilo nikiwa hapa, mimi nikiwa mtetezi wa kina mama, nataka kumpa mimi suggestion yangu.
Yes, Awilo. Kabla ya suggestion yako.
Yes.
Kabla ya suggestion yako, Wilbroda.
Yes.
Hold on.
Don't worry madam, hii tutasuluhisha, hizi ni vitu za kawaida.
Yani sasa huyu mwanadada amechanganyikiwa, hajui afanyeje.
Don't worry.
Kwa sababu anajua akilipua ile yake ya house girl na bwana yake, house girl naye atalipua yake na Ben 10, ambayo yake si mara moja.
Yes. Na house girl atalipua yake. Hiyo sasa ni moja wala mara ya pili. So.
20005. Yani 20005. Nambari ya simu 0.